Naam, kwingineko aliyekuwa kaimu msajili wa mahakama Francis Kaikai Kissinger na maafisa wenzake watano wa kamati ya zabuni katika idara ya mahakama mapema leo walifikishwa mbele ya mahakama idara ya mahakama mapema hii leo walifikishwa mbele ya mahakama, kumradhi mtazamaji, na kukabiliwa na mashtaka ya kutumia afisi zao vibaya. Alikuwa msajili mkuu Gladys Boss Sholei ambaye alikuwa miongoni mwao hakufika mahakamani, huku wakili wake akisema yupo nje ya nchi. Hussein Mohamed anatupa maelezo zaidi.
Your property for the Chief Justice.
Francis Kaikai Kissinger, Martin Okwata, Benedict Omolo, Thomas Oloko, Nicholas Mbemba na Wycliffe Wanga walifika mbele ya mahakama Milimani mapema hii leo. Hii ni kufuatia kauli ya mkurugenzi wa mashtaka Keriako Tobiko kuwa ripoti ya tume ya kupambana na ufisadi ina ushahidi wa kutosha. Kulingana na upande wa mashtaka, maafisa hao sita walihusika katika mradi wa ununuzi wa makao ya jaji mkuu kati ya mwezi wa Oktoba mwaka 2012 na Juni mwaka 2013. Aidha, walisema kuwa itifaki iliyotumiwa na utaratibu haukufuata sheria. Mawakili wa upande wa utetezi walitoa kauli zao huku washukiwa wote wakikana mashtaka hayo.
My clients have been on suspension since November 2013 and subsequently had their contracts of employment terminated, and therefore currently do not have a regular source of income.
It is true that the accused persons had been released on a free board by the officers, investigating officers from EACC, but we wish the court to take cognizance that at that point they had not been charged in court. And now that the matter is in court, we cannot consider them to be low risk suspects.
Hata hivyo, baada ya kila upande kutoa kauli zake, upande wa utetezi ulifanikiwa kupata ushahidi wa video pamoja na ripoti ya tume ya kupambana na ufisadi.
We would certainly be opposed to the other application concerning the investigation report.
Article 50 of the Constitution entitles the accused person to access not only to evidence, as my learned friend Mr. Njagi Nderitu said.
As for the report under section 35, 1 and 2, I'll make that decision on the 24th when we come for plea.
Hakimu mkuu Kennedy Bidel aidha amesema waachiliwe kwa pesa taslimu shilingi 600,000 pamoja na dhamana ya shilingi milioni 1.5 kila mmoja. Aliyekuwa msajili wa mahakama Gladys Boss Sholei, ambaye pia amejumuishwa miongoni mwa sita hao, hakufika mahakamani huku wakili wake akisema kuwa yupo nje ya nchi. Aidha, ametakiwa kufika mbele ya mahakama Agosti tarehe 24.
Sholei left the country on an urgent personal matter. However, I spoke to her and she has equally written a letter dated 3rd of August 2015, stating that she will be able to cut her visit abroad short in order to come and take a plea.
Court is adjourned.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.